Bismillahi Rahmani Rahim. Ndugu yangu mpendwa katika imani, leo hebu tuzungumzie ibada ndogo lakini yenye ujira mkubwa mno mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada hii ni kufunga siku nyeupe, Ayyamul Bidi. Siku nyeupe ni zipi? Ni tarehe 13, 14 na 15 za kila mwezi wa Kiislamu. Zimeitwa nyeupe kwa sababu usiku wake unang'aa kwa mwangaza wa mwezi kamili. Mtume wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kuacha siku hizi. Imepokewa kutoka kwa Abu Dharr radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuhusia kufunga siku tatu kila mwezi, na akasema siku hizo ni siku nyeupe. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, funga siku tatu kila mwezi, kwani ni sawa na kufunga mwaka mzima. Kwa nini? Kwa sababu kila tendo jema huandikwa kwa mara 10. Hivyo siku tatu kwa mwezi ni sawa na siku 30. Angalia rehma ya Allah. Kwa kufunga siku tatu tu kila mwezi, unapata thawabu ya kufunga mwaka mzima. Hivyo basi, kila mwezi wa Hijri ukifika tarehe 13 funga, tarehe 14 funga, na tarehe 15 funga. Lakini kumbuka, hairuhusiwi kufunga katika siku za Eid au siku za Tashriq za Hijja. Faida za kufunga siku nyeupe ni nyingi. Ni sunna yenye msisitizo. Ni suluhu ya kusafisha nafsi na kuimarisha uchamungu. Ni njia ya kudumu katika ibada bila kuchoka. Na pia inaleta afya na uzima wa mwili. Ndugu yangu, usikose fursa hii kila mwezi. Funga siku nyeupe, uwe miongoni mwa wale wanaotafuta radhi za Allah, na Allah atakulipa kwa ujira usio na kipimo. Ewe Muislamu, funga siku nyeupe. Kwa hakika ni ibada rahisi, lakini thawabu yake ni sawa na kufunga mwaka mzima. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Asante kwa kutazama SoulReflection. Endelea nasi kwa hekima zaidi, mawaidha na malezi ya kiroho.